Sana, karibu sana. Mimi naitwa Mohammed Gawaza na leo tuna mashine hii hapa, hot air gun. Ni mashine maalum kwa ajili ya kufungia sild za makopo, na mashine hii inatumia umeme. Mashine hii ni nzuri, affordable, bei affordable, ni affordable, au tunasema price yake ni affordable. Na licha ya kutumia umeme tu, mashine hii inawezekana ukaishika kama bunduki, yani kurahisishia jinsi ya kushika. Sasa kwa anayehitaji mashine hii anaweza akaipata hapa Tabata Mwananchi. Anaweza akaja Tabata Mwananchi kujipatia mashine hii, na gharama mashine hii ni shilingi 95,000. Kwa hiyo kama unahitaji mashine ya kufungia sild za makopo kama kopo ulioliona hapo mwanzoni, basi zipo na gharama ni hiyo 95,000. Basi wewe tu cha msingi ni kuja moja kwa moja hapa ili uweze kujipatia mashine yako. Mashine tunaweza kutuma mikoani kwa mtu ambaye yupo mkoani akitaka mashine hii anaweza akatumiwa mkoani, atalipia na gharama ya usafiri. Gharama ya usafiri itakuwa ni juu yake. Let's say kama mashine ni 95,000 na yeye yupo mkoani anaweza kaipata mashine hii kwa 95,000, basi anaweza kaongezea na hela ya usafiri ambayo itakuwa si chini ya 10,000. Kwa aliye Morogoro karibu na Dar es Salaam, gharama itakuwa ni shilingi 5,000, kwa hiyo mashine itakuwa 100,000. Kwa aliye mbali zaidi, basi mashine itaongezeka gharama ya usafiri. Nazungumzia mtu wa Arusha, mtu wa Arusha anaweza kupata mashine kwa shilingi 100,000. Kwa Morogoro 100,000. Waliokuwa mikoani ya mikoa mbalimbali zaidi, kwa sababu gharama za usafiri huwa zinaongezeka, kwa hiyo atatakiwa aongeze na hela ya usafiri. Kwa hiyo inawezekana kaipata mashine mpaka 105,000. Vile vile kuna vitabu vyangu vya kijasiriamali. Kitabu ni hichi hapa, shilingi 5,000, kinaitwa Jifunze Jinsi ya Kutengeneza Sabuni Aina Tatu, sabuni za kipande, sabuni za magadi na sabuni za tiba. Kitabu hichi kipo hapa Tabata. So ni issue ambayo kama unakihitaji tu nifahamishe, nikupe namba za kulipia na unaweza kulipia haraka chap kwa haraka na ukakipata kitabu chako. Kitabu kinatumwa kwa njia ya email. Vile vile kuna kitabu kingine hichi hapa kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Kitabu hichi kinahusiana na mambo yote, bidhaa za viwandani, jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Kwa so aliye interested na anahitaji kweli kitabu cha kijasiriamali, basi hichi kina kifaa. Kitabu hichi kinazungumzia mfumo wa picha nzima katika utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti. Na vile vile kuna kitabu kingine kikubwa chake kinauzwa shilingi 10,000, kinaitwa Mwongozo kwa Wajasiriamali. Na Mwongozo kwa Wajasiriamali ni kitabu ambacho ni kitungo kidogo kiufundi, kinaweza kikamsaidia mtu aweze kutengeneza bidhaa zote za viwandani bila matatizo yoyote, kwa sababu tumezungumzia malighafi zinapatikana wapi, tumezungumzia namba zinazouza, vipimo vyote vinavyohusika na jinsi ya kutengeneza, tumezungumzia ndani ya kitabu. Kwa ni kitabu ambacho kizuri, ni rafiki kwa mtumiaji. Asante sana, mimi naitwa Mohammed Gawaza. Thank you.